Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuenende kwa ari katika upendo ule ambao kwao mwanao aliupenda ulimwengu hata akajitoa afe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Litafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataliheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Neno la Bwana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Bwana alitutendea mambo makuu, alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi, tulikuwa tukifurahi. Alitutendea mambo makuu, alitutendea mambo
Waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi. Alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi. Alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Zeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, Wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu ambalo tumedokeza kwenye utangulizi. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Mungu anaendelea kuwarudia watu wake pamoja na kuwa dhaifu na wadhambi, taifa teule ambalo Mwenyezi Mungu alilipenda na kila wakati amekuwa akiweka maagano nalo pamoja na sheria na taratibu ambazo aliwapa za kushika ili kuendelea kutunza huu upendeleo ambao Mungu aliwapa wa kuwa taifa teule. Lakini sio mara zote wamefanya hivyo, wamevunja maagano hayo na Mungu na hawakuweza kushika amri kama ambavyo waliweka maagano mwenyewe. Na hivyo habari tunayoisikia kwenye kitabu cha Nabii Isaya leo, wako utumwani Babeli hawa. Tunajua maisha ya kuwa utumwani, maisha ya kuwa mbali na nchi yako. Kwa hiyo wanateseka, wanahangaika, hawana chakula, hawana ulinzi au security.
Lakini pamoja na udhaifu wa dhambi hizo na kuvunja maagano na amri za Mungu, Mungu bado anawarudia, na kupitia kinywa cha Nabii Isaya leo anawaletea ujumbe wa matumaini wa kuwarudisha tena au kuwavukisha, kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Maisha ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu kila siku. Tunaahidi kweli viapo kwenye maisha ya upadre, ndoa, sakramenti tunazopata kwa nguvu na ujasiri, lakini bado hatuishi viapo vyetu, hatuishi amri za Mungu. Mara nyingi tumekuwa watu wa kuanguka kama ambavyo tumesikia kwenye somo la kwanza. Mungu hachoki, anaturudia na kutuinua, anatutia nguvu, anatuhurumia, na kwa sababu anatupenda anatupa nafasi tena, anatusamehe. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya huruma ya Mungu, vinginevyo hatustahili. Pengine Mungu angeishi kwa mitazamo tulionayo sisi, sijui nani ambaye angestahili kuwa hapa kanisani. Lakini Mungu anatuhurumia na kutupa nafasi kila wakati. Ndiyo dhamira ya masomo yetu, na hasa kipindi hiki cha Kwaresma kinatudai kumrudia Mungu. Simulizi la mwana mpotevu Dominika iliyopita lilikuwa linatuonyesha hicho hicho: huruma, upendo na msamaha unamrudisha mtu. Tuliona mwana mpotevu Dominika iliyopita. Dominika ya leo masomo yanatuletea hasa somo la Injili, habari ya mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Ukizini unazini mwenyewe tu, hapa hamna mtoto, kama wapo watusamehe. Ndugu zangu, dhambi ya uzinzi hauifanyi mwenyewe, lakini Yesu analetewa mashtaka na watu ambao wamemkamata mwanamke tu katika uzinifu, kadiri ya wao wanavyoshtaki hapa. Unaanza kuona safari ya haya mashtaka ilivyojaa fitina, na kwa sababu wenyewe wanamtafuta Yesu, basi wanakuja kuja tu, sijui walikaa wakajipanga kweli, wakaona hii ndio namna sahihi, lakini wanamleta huyu kwa Yesu na wanaanza kushtaki, na wenyewe wanajua maandiko, wanarejea. Musa alifundisha hivi, tukiwakamata wanawake wa namna hii, alituamuru tuwapige na mawe mpaka kufa. Sio kuwapiga tu, kuwapiga na mawe mpaka kufa. Swali hili anarudishiwa Yesu, wewe unasemaje? Ni kweli wanamtega kabisa Yesu kwa sababu ya nafasi ya Musa iliyofahamika. Manake kwa swali hilo Yesu alipaswa kusema, na mimi nasema hivyo, fanyeni hivyo. Lakini Yesu hawapi jibu la moja kwa moja. Anaanza kwanza kwa kuandika chini. Kuandika huko kunaamsha safari ya kutafiti dhamiri zao. Mnamhukumu huyu, nyinyi mkoje? Mnamhukumu huyu, nyinyi maisha yenu yakoje? Baadaye Yesu anaendelea na safari ya kuwajibu, asiye na dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu. Hakuna anayetupa jiwe. Baadaye Yesu anaandika tena. Baadaye anaponyanyuka Yesu hakuti mtu. Walianza kuondoka kuanzia aliye mzee mpaka Wa mwisho. Na Yesu anamuuliza huyu mwanamke, wako wapi waliokushtaki? Mama anajibu, hawapo Bwana. Yesu anamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Ndugu zangu wapendwa, approach au mtazamo wa Yesu kwenye hili au kwa wadhambi haufagilii dhambi hata kidogo. Ndio maana mwishoni anamwambia huyu, nenda zako, nenda zako wala usitende dhambi tena. Mungu hamchukii mwenye dhambi, anachukia dhambi. Ndio maana anasisitiza kwa huyu. Na hilo linamrudisha bila shaka huyu mama ambaye alikamatwa katika uzinifu. Sisi tunafundishwa pia katika Dominika hii na kwa namna pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma kuwa na mtazamo chanya na hasa kwa wadhambi. Yesu anatuonyesha haki ambayo anawafundisha hao waliokuja kumshtaki, ambao waliondoka mmoja baada ya mwingine, lakini anatufundisha pia kuwa na huruma na upendo, na mwishoni kabisa msamaha ambao anaonyesha kwa huyu mama. Sisi mara nyingi hatuishi hivyo. Kama tunaishi hivyo tunamshukuru Mungu, lakini mara kadhaa tumekuwa na mtazamo tofauti kabisa. Leo Yesu anatufundisha tujifunze kutenda haki kwa makosa ya watu, lakini hata tunapotenda haki tuzingatie haki ambayo imejaa huruma, upendo na msamaha. Ndugu zangu wapendwa, sisi kuna wakati tunatumia nguvu nyingi kweli, pengine akili zetu nyingi kweli, kuwasema watu vibaya na kuwasotea vidole, kuliko hata kutumia muda huo mwingi kutafiti dhamiri zetu au maisha yetu wenyewe. Mara nyingi mno tumekuwa watu wa kunyosha vidole kwa wenzetu, kama ambavyo tunaona kwenye somo hili la Injili. Tunanyosha vidole sana, na hapo ukiangalia vizuri yapo makundi mawili. Kundi la kwanza hawaongei, hawa wanatenda tenda au tunatenda tenda dhambi ya kuhisi. Ukiona kitu wewe ni kuhisihisi uovu, tendo lolote mtu analofanya unahisihisi uovu. Mtu asipendeze kwako ni shida, una majibu yako yangekuwa mazuri afadhali. Asifanye mtu jambo lolote zuri, wema wote ule, wewe una tafsiri zako za kulifanya. Tasikia tu maneno, anajipendekeza, hana lolote hili, kwani mshahara wake si tunaujua? Haya ameyapata wapi? Hakuna maneno ya baraka kabisa, ni kusota vidole. Hili ni kundi la watu ambao hawaongei, hawasemi, anaongelea moyoni tu, anahangaika, anahangaika. Tupo na pengine ni wengi. Kundi lingine ni la watu ambao hawaishii tu kuwaza, wenyewe wanatenda kabisa. Ana vikao kabisa vya kuwasema watu, akija anawakumbusha na watu, hivi niliishia wapi? Wanaouliza na wenyewe wanajibu, ulisema hivi, anaendelea kabisa. Muda mwingi tumekuwa na maisha ya hivyo. Kwa hiyo mnasimuliwa hapo, mnaongeza na maneno, basi kazi isiyo na mshahara kabisa, Yoyote, na yeye ndo anaona sifa. Na watu wa hivi ndio maisha yao, mjanja mjanja tu, yaani akisikia mnaongea kitu anakipata, awe wa kwanza kukisema. Ndugu zangu wapendwa, leo Yesu anatufundisha tutumie muda huo muda wa kuwaita watu. Mimi ndo naijua hiyo story, nisikilizeni. Nyinyi sikilizeni, nyinyi nyamazeni, mimi si ndo nilikuwepo kule, mimi si ndo nilikuwepo, na nyinyi mnanyamaza mnamsikiliza. Muda huu Yesu anatufundisha tuutumie kujitafiti sisi. Hivi tunajiuliza kwa nini hawa waliondoka? Kwa nini waliondoka kuanzia na mzee mpaka wa mwisho? Kwa nini waondoke wazee kwanza? Hivi tukisema wazee hapa tunamaanisha wa baba tu eti? Vyovyote vile, kwa nini wanaanza wazee kuondoka? Kwa nini hawaanzi vijana kwenye andiko hili? Sijajua majibu yake mazuri, lakini mimi nafikiri wazee, labda wazee sasa wanakuwa wana dhambi nyingi, au wanakuwa wenyewe hii dhambi inawahusu moja kwa moja, au sijui majibu mazuri ya kulisemea, lakini walau wazee waliweza kuingia ndani. Mtoto unaweza kuongea hapa asielewe, hata tunazungumza lugha ya kutafiti dhamiri, anaweza asielewe, lakini mtu mzima wewe unaelewa. Yesu alivyoandika chini, ulichora ukaona, umeleta kumshtaki mtu. Huenda Yesu alivyoandika pale kuna watu walikuwa wametoka kufanya uzinzi jana usiku, na wenyewe wako hapo, tumemleta huyu. Sasa wakajiona, pengine kuna mwingine ana wiki ametoka kwenye dhambi hiyo hiyo, lakini yuko mbele anamshtaki mtu. Mwingine ana mwezi, mwingine hata sio mara moja, na hiyo hata pengine na aliyekuwa naye huyu mama huenda alikuwepo hapo, na yeye amejikausha, anashtaki. Hebu tujiulize swali, hivi huyu mama alikuwa na nani? Maandiko hayasemi hapa alikuwa wapi, na mimi sijapata muda mzuri wa kufuatilia. Aliyekuwa anafanyia uzinzi huyu alikuwa wapi yeye? Tunajua kujikausha wapendwa, huenda na yeye alikuwepo hapo hapo amekauka vizuri. Musa alipoamuru watu hapo wapige mawe wafe, macho makavu. Yesu akaangalia kwa macho ya ndani. Musa anaona moyo wa mtu kwa ndani. Wewe baba, wewe si ndio ulikuwa naye huyu mama, na wewe uko hapo unashtaki. Unajikausha kabisa, sijui nafikiri unainama chini. Baadaye Yesu akiinama hivi, hata mimi nitaondoka, hawezi kunikuta, nitaondoka. Lakini ndio maisha ambayo tunaishi, na ndio maana baadaye hakuti mtu, kila mmoja anaondoka. Ndugu zangu, tabia hii ya kubwabaja bwabaja, kukaa kuwasema watu, haitupi nafasi au fursa ya kukua. Bora hata walibeba mawe. Kuna watu maneno yao ni makali, ukiyasikia mpaka unakata tamaa. Kama ni padri unaweza ukaacha ukamwambia askofu, mimi naona sasa upadri siwezi. Kama ni mwanakwaya unaacha tu sasa na kuimba. Kama ni ndoa sasa unatafuta talaka, sijui unaipataje talaka ya mtu yote. Kuna watu mnajua kuongea, bora hata mawe utayaona kwa nje, mawe haya yamebebwa. Kuna watu mkitoa maneno hapa mawe yana nafuu, utaenda hospitali wakakutibu. Tunawasema watu vibaya kweli, na mbaya zaidi hatujui hata hayo tunayoyasema. Mwenye uwezo wa kutuona vizuri ni Mungu kwa undani wetu. Sisi tunaona matendo ya nje tu, alafu tunaanza kuunganisha unganisha tu. Ukionaona kitu wewe unaunganisha, hata una uhakika. Ukikalishwa kabisa kuulizwa vizuri ueleze, huna hata maelezo ya kutosheleza, ila kuungaunga story unaweza, unajua. Zangu wapendwa, tabia hii haitusaidii kukua kabisa, na hasa inapokuja kwa mtu mzima. Unajua wadogo wana nafasi ya kufundwa fundwa. Akikaa vibaya unamfinya, kaa vizuri, unacheza kanisani. Wewe mkubwa nitakufinya saa ngapi unacheza hapa? Ukicheza ni wewe, ukisema uvae kanguo kafupi ni wewe. Yaani hapa mpaka tuseme mababa hapa, labda tuseme kwa unyenyekevu unyenyekevu, jamani, haka kanguo ni kafupi, fanya hivi. Kwa hiyo muda wa kujitathmini mtu mzima ni mdogo kweli, kwa sababu hana wepesi wa kuambiwa na kila mtu. Kwa hiyo lazima tujifunze kutumia muda mwingi pia Tujitathmini, tujitafiti na sisi maisha yetu tuweze kukua. Tukifanya kinyume chake hatukui. Mwisho wa siku utaona kila unachofanya ni sahihi, kila unachosema ni sahihi, unavyovaa ni sahihi, mitazamo ulio nayo ni sahihi. Zangu, tumuombe Mungu na sisi tuwe na mtazamo chanya kwa wenzetu, na hasa tunaojua kwamba hawa ni dhaifu, ni wadhambi. Huwezi kumwambia mtu umeniona mimi Father Bujakola hapa na nazingua zingua, si unanifuata unaniambia baba, mbona unanikwaza hiki? Sasa baada ya kuniambia unaenda kusema kwa mtu kule, alafu nikivijua na mimi naishia kuchukia tu. Mwisho wa siku maudhaifu yanaendelea kujulikana. Huwezi kuniambia si unapiga magoti unamwambia Yesu hapo, Yesu naomba haka kapadri kajitahidi hivi mimi kananikwaza. Mungu hana mipaka, atafanya kuliko kwenda kunikalisha kikao tena. Tujifunze na sisi kuwa na mtazamo chanya kwa wenzetu. Yesu anatufundisha leo kuwa watu wa haki, kuwa watu wa huruma, upendo na msamaha. Dominika iliyopita tumeongea kabisa vizuri, lakini huenda tumo bado tumenuniana tu na watu, hatuongei. Baba na mama mmenuniana tu, leo umekuja Dominika ya pili tena hapa na penyewe ligi zinaendelea. Mmepishana na mtu kazini, bado magomvi yanaendelea. Hatuwezi bila Mungu, lazima tujitegemeze kwa Mungu. Fundisho la somo la pili tunalipata, Paulo anahesabu mambo yote kuwa ni hasara au bure kwa sababu ya upendo wa Kristo. Kabla ya kuongoka, Paulo alikuwa na maisha yake, maisha ya zamani, maisha ya dhambi ambayo mimi na wewe tunayafanya. Lakini baada ya kumjua Kristo alimpenda kwa kweli, na ndio maana hapo anatutambulisha, anasema nahesabu kila kitu ni hasara kwa sababu ya kumpenda au kumjua Kristo. Sisi tumebatizwa, tumemjua Kristo, tunapewa mwaliko huo kupitia Paulo, na sisi tugeuze maisha yetu. Sio rahisi kuacha maisha ya kale au maisha ya dhambi, maisha tuliyoyazoea wapendwa. Ni kazi, sio rahisi. Tunahitaji Mungu, tunahitaji neema na msaada wa Mungu. Misa zilizopita huko tulikuwa tunapiga piga michapo. Hiki ambacho tunafundishwa na Paulo, kuacha mambo haya na kumgeukia Mungu. Sisi tukiwa wadogo huko nyumbani, mama akipika nyama, mara nyingi mnaingia jikoni mnadokoa huko. Udokozi ni tabia mbaya, kama ambavyo unaweza ukataja dhambi nyingine yoyote hapo. Udokozi ni tabia mbaya, lakini kuna namna fulani inalipa. Hasa sisi tuliotoka familia za watu 10, mnawekewa sahani hapo mko 6, alafu wewe ndio mdogo mdogo. Chakula cha moto wenzako wanaenda mara moja tu, nyama zimeisha kwenye kabakuli. Unaungua ungua mwisho huko nyama ya tatu, kinyango ya 4, wewe unatoa mate. Kwa hiyo mwisho wa siku unaanzisha katabia na wewe. Ziko jikoni, unamwangalia mama alipo, unaingia jikoni, unaangalia kama kuna usalama. Ukidokoa kinyango 2 3, baadaye ukienda kule nje ukala moja, zinakuwa 5 na wewe unakuwa umeshiba. Lakini kimsingi udokozi ni mbaya, unawakosesha haki wenzio, unakuwa mbinafsi. Katika hali hiyo, mimi nidokoe hivyo, niambia niache udokozi, nafikiri ni rahisi hapo? Yaani ukiniambia niache udokozi, maana yake nikafanye mapambano ya kugombana kule nje, nile finyango 2 au 1. Kwa hiyo katika hali hiyo, mtoto mwenye hako katabia sio rahisi kukaacha, kwa sababu kuna namna kanalipalipa, kanamsaidia kuendesha maisha yake. Anashiba kabla ya chakula kutema. Hivyo hivyo. Yaani mimi kama rushwa ndio imenisaidia watoto wangu wako boarding. Wewe ukinihubiria Father hapa, acha rushwa, rushwa mbaya. Mtoto wangu yuko boarding na hiyo rushwa ndio inamsomesha. Hapa nimevaa kasuti, ni Ujanja ujanja nimefanya karushwa. Wewe unaongea swala la kuacha hapa. Ndugu zangu, sio rahisi. Niko kwenye ofisi kwa sababu ya dhambi zangu fulani nimekafanya. Pengine haka anakoshtakiwa dada hapa au mama huyu, nimewekwa ofisini hapa. Wewe ukija kuniambia Father, waache mambo ya kale, mrudie Mungu. Yaani ni safari ngumu kweli. Yaani tafsiri yake Father, niache kazi mimi. Ndio lugha yake. Father, nikiacha rushwa hii unayosema Father, maana yake watoto wangu warudi hapa. Hii Prado Father iache kutembea hapa. Kwa hiyo kuacha maisha ya kale ambayo Paulo anajivunia, anasema anahesabu mambo yote kuwa hasara kwa sababu ya Kristo, sio rahisi. Kila mmoja aone maisha yake anavyoyaendesha, na ndio maana kwa kweli ni Mungu pekee anayetustahilisha. Tuko hapa tunasali, ni Mungu anatustahilisha, huruma na neema yake. Hatuna nafasi kabisa ya kuhukumu wenzetu na kusinyoshana vidole. Mungu anatustahilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja. Na sadiki Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu.
Baba, mwana wako wa pekee alituonyesha kwamba msamaha unamrekebisha mtu. Tusaidie kufuata mfano wake anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa, mbarikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza Mwanao tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na hasa marehemu tunaoombea katika ibada hii ya misa takatifu, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wako
Nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Baba yangu, ikiwa haiwezekani,
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vitu vidumu katika maisha na moyo wangu. Upendo ni pale tu ninapokuwa tayari kuugawa kwako na kwa wenzangu. Nijalie kufahamu kuwa ni katika kutoa ndipo ninapokea kikombe kilichojaa furaha hata kumwagika. Fungua macho yangu na imani ili niweze kukuona wewe, japo siwezi kukufahamu ipasavyo. Mungu na mkombozi wangu, nakushukuru kwa kunipenda daima, japo mara nyingi sistahili. Nisaidie kufahamu kwamba kwa wote waliopewa vingi, kwa upendo pia vingi vitadaiwa kutoka kwao. Simamia, takasa, ongoza mawazo, maneno na matendo yangu siku zote, ili niweze kuyajua mapenzi yako na kuyaishi. Ninaomba baraka yako katika maisha na kazi zangu, unifanikishe na kunijalia afya njema, furaha na amani katika maisha yangu. Pokea zaka yangu hii, nipe ujasiri wa kuwa mwaminifu, kutoa 10% ya baraka unazonijalia kila wakati. Kama shukrani yangu niweze kuchangia katika kuendelea kujenga ufalme wako katika parokia hii ya Mtakatifu Maximiliani Maria Kolbe na kanisa lako popote duniani. Amina. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunatutangaza habari moja ya kutoa shukrani, maneno machache kwa Padre Josephat Jambola ambaye alikaa mwezi mmoja pamoja nasi, saidia sana katika kazi ya kichungaji na kadhalika, mambo hata ya kiafya. Yeye ni mwanafunzi bado chuo kikuu, ataeleza zaidi. Kwa hiyo baba, asante sana kwa kuwepo pamoja nasi, ni furaha yetu, na kwako pia kama kutokeza tayari, ilikuwa msaada kubwa kukaa huku Mwenge na kuruhusiwa kufanya kazi ya kichungaji. Naye basi nakutakia maisha mazuri, masomo pia, na sasa mwaka huu wa kichungaji kiroho katika hospitali ya rufaa pale Morogoro. Basi Mungu akubariki, na sisi tumwombee ili aweze kufaulu na kumaliza masomo yake na awe daktari ndio ya kiroho, lakini pia kimwili. Hata pengine utapangiwa kama mwongozi wa roho au nini ya hospitali pale na Mwanza. Kwa hiyo maisha ni maisha, mara nyingine ni changamoto, lakini jipe moyo na hatukufanya. Wengine wanauliza mbona alikaa nasi na hakuna kushika mkono, nasema nashikana na jimbo leo, sadaka zote inaenda jimboni na tunayo bado mavuno nani zaka na bado michango mingine ya kushika. Basi sisi tulisema tusiwasumbue au nini. Sisi kama parokia sio yote tunayopata ni mchango wenu, sadaka na kadhalika. Tutakusaidia tunavyoweza ili usipate tabu pale uliopo, usikose chakula na mambo mengine.
Sasa kuomba kabla ya baraka utoe pia neno kwa Wakristo na baadaye tutasali sala ya jubilei na baraka. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na uhai na yote anayotujalia pasipo mastahili yetu. Kwa namna pekee na washukuru baba zangu, kwanza kabisa Baba Paroko Padri Eugene na msaidizi wake Jeminus kwa upendo wao. Kurudirudi hapa maana yake napendwa, sio? Kwani uongo nyie hamuoni? Nafikiri ningekuwa narudi wangekuwa wananifanyia fanyia fujo. Kwa hiyo wananipenda. Baba na upendo kabisa tena wa wazi. Eugene nikikosea hapa hata mlangoni sifiki pale, hapo umefanya madudu. Anakuambia mara moja. Mimi amekuwa mwalimu wangu huko kweli. Kila sehemu ninapoenda kuna lugha hii ya time management. Mimi ni mwanafunzi wa udaktari na tunapaswa kupata muda kweli, vinginevyo utaua mgonjwa. Lakini akija mambo ya kuongeongea mic hapa narefusha, hata sasa hivi babu hapa anaweza akaja kunitoa. Lakini amenifundisha, alafu amenifundisha sio kipole kipole, kwa sababu mtu ukitaka kumbadilisha lazima waumie kidogo. Kwa hiyo mimi swala la muda kwa kweli, hata kama sijitahidi sasa hivi na najitahidi sana kuwa conscious na muda. Hilo la kwanza, lakini sehemu nyingine ni aliyoisema sehemu ya uchungaji. Namshukuru sana baba kwa kweli, hasa wakati huu nimekuja, nimekuwa na nafasi ya kuwatembelea wagonjwa. Ameniruhusu pia kufanya mafundisho ya watu wa ndoa, na kapo zilikuwa nyingi kabisa. Hata jioni na watu fulani nakutana nao wa ndoa. Jambo ambalo sijapata nafasi nzuri kwa sababu muda mwingi kwa kweli ni shule. Tangu nimemaliza seminari kuu, chuoni, jimboni, ushemasi, paroko, baadaye chuoni. Kwa hiyo sijawa mtu ambaye unakaa mara moja unatulia kwenye uchungaji. Kumbe nishukuru pia baba kwa nafasi hiyo ya kunipa nafasi ya kufanya mazoezi ya kichungaji, na mimi imenisaidia kukua kichungaji, kiroho na namna ya kufanya mambo haya ya utume na mengine naona ya ofisi. Lakini sehemu nyingine namshukuru baba, mkikaa naye mezani huyu anakufundisha maisha ya jumuiya, ana stori nyingi, mkikaa kula anawaeleza namna alivyosoma, amefanya utume hapa sehemu nyingi, nasikiliza. Kwa hiyo kuna kitu natoka nacho, anayo mengi kwa kweli. Mimi na kijana mwenzangu pale Jeminus, hii ni shule kwa kweli, sisi tunajifunza vingi vya kutuambia na kutuelekeza misimamo ambayo tunapaswa kuizingatia na kuifuata. Vinginevyo tungekuwa mmeshatusema sema sana huko kwa kurukaruka vibaya vibaya. Kwa hiyo kumbe namshukuru baba yangu kwa hilo, na kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu baraza la walei kwa mapokezi yao wanavyotuelekeza huko nje, katekista, walimu wetu, nanyi Wakristo kila mmoja wenu kwa nafasi yake. Kuna ambao mnapita huko nje mnatuambia, mnatuelekeza. Na mwisho kabisa basi niombe samahani kwa maeneo ambayo sijafanya vizuri huko nje nilipowatembelea, pengine hata na hapa. Haya mambo sio mepesi mepesi, unaweza ukanisotea tu kidole na wewe ukija hapo unafanya hayo hayo. Kwa hiyo siwalazimishi mnisamee, lakini naomba mnisamee ambapo sijafanya vizuri, na Mungu awabariki. Karibuni Morogoro, karibuni Mwanza. Babu yangu mimi ananipenda na mimi nampenda. Mara nyingi zikitoka ratiba za mitihani nampigia simu, babu, ratiba imetoka, ukijana namaliza mtihani lini? Mbia njoo. Basi kwa hiyo mimi nafurahi na Mungu ambariki mzee wetu huyu na wote ambao wanafanya nao kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Inameni mpate Ee Bwana, uwabariki watu wako wanaotarajia kupata zawadi ya rehema yako, na uwajalie ili wanachotamani kwa uvuvio wako wakipate kwa ukarimu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na